Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya biashara, mkurugenzi wa kampuni ya Vinepack Limited Peter Mwangi amesema kuwa sukari iliyopigwa marufuku ilisafirishwa kwenye ghala mjini Thika na kampuni ya Asset Cargo Limited.
When we put in the sugar there, I saw the sugar inside.
Mwangi alikiri kupokea sukari hiyo akidai kuwa ilikuwa chini ya ulinzi wa KRA.
A vehicle which came, a pickup with nine officers. No, there were six officers. Sealed the godown. And I asked them, "Why are you sealing the godown? This is the letter which is from your department, stating clearly that we are to handle this with KEBS and NEMA." They said no. We got to audit how? We got to audit whether you adhere to the eight steps on how you are to get the sugar to this place.
Kulingana na Mwangi, maafisa wa KRA waliwasiliana naye tarehe 3 Mei wakiomba uwepo wake kabla ya ghala hiyo kufunguliwa.
And they broke. And they unsealed, they removed the seals, and the godown was empty. I'll be very honest with you. I collapsed. It has never happened to me in my life.
Mwangi alisema kuwa maafisa wa idara ya upelelezi walimkamata kinyume na sheria na kumpeleka jijini Mombasa ambapo walimshambulia.
I was taken to Mombasa at night. I was beaten. I was kept for 56 hours. I had not eaten. They could not allow me even to go and pee. I peed on myself. I'm being beaten. I don't know where the sugar is.
Lakini kamati hiyo ilimtaka Mwangi kueleza ni vipi sukari hiyo iliondolewa kwenye bohari lililokuwa na walinzi bila yeye kuarifiwa.
You want to say that nobody communicated to you and you had your own security within your warehouses, that something wrong is taking place.
Mwangi aliiomba kamati hiyo kuendeleza mkutano huo bila ya uwepo wa vyombo vya habari, ombi ambalo kamati hilo lilikubaliana nalo.
Tupatiwe private, watoke tupatiwe ndio saa hii because we don't want tomorrow ama kesho. Hao wengine chair, you chair, watoke tupatiwe everything because you're here, we want to hear those answers.
Mwangi atarejea mbele ya kamati hiyo tarehe 11 mwezi huu, huku wabunge wakiendelea kuchunguza kupotea kwa sukari hiyo. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.